Kulingana na imani ya Wakristo tumeona ya kwamba kuna siku ambayo Mungu anasema ni siku ya ngapi, mwalimu?
Ya saba.
Ambayo Mungu alistarehe, akaibariki na akaitaka.
Akaitakasa.
Lakini hii siku ya saba iko na jina lake maalum, si ni kweli?
Ndio maana tunawaletea ujumbe huu mpate kuamini. Kazi yetu ni kufikisha ujumbe, tunasema wama alaina ila albalaghul mubin. Kazi yetu kufikisha ujumbe, wewe ufanye maamuzi kivyako vyako baadaye.
Kwanza anauliza maneno yale ya kweli ama ya uongo. Huyu kinachomtatiza hajui tofauti ya ibada na kuomba, hajui. Kwa nini nasema hivyo? Tutulie Waislamu, Waislamu tutulie.
Katika kufundisha hujafundisha watu, wewe unang'ang'ania tu Jumamosi, umewasahau wenzako wa Jumapili wanaenda wapi? Si unamwona huyo anafilisisha? Yaani watu wa Jumapili wako pamoja na yeye kanisani, alafu yeye anawaacha watu wa Jumapili, anakuja tu kugonga vimondo Ijumaa. We Ijumaa kumekukosa nini? Sianze kurekebisha watu wa Jumapili ikiwa wewe ni kidume kweli wa kuunge mkono.
Nimemkuta yeye
Nimemkuta yeye yule Hudhud anasema nimemkuta huyo mwanamke, twende.
yeye na watu wake
Yeye na watu wake na jamaa zake
wanalisujudia jua badala ya
wanalisujudia jua.
Kwanza mada ya leo, hawa watu ni waoga.
Mwenyezi Mungu.
Mada ya leo haina msingi. Niulize kwa nini? Wao wanapigania kwamba ati siku ya ibada ni siku gani? Hiyo ni mada gani? Wameogopa kusema kwamba ni ibada gani inayokubalika mbele za Mungu kwa ushahidi wa vitabu. Na alipoingia hapa akajaribu kuichafua swala, akasema sijui anatikisa tikisa kidogo.
Hawa mabwana hawa wakasema kwamba wao wamepewa Sabato. Si ni kweli walisema hivyo? Na tukawa tunazungumzia Sabato. Ah, bana, mbona mnang'ang'ania mahali si penu?
Mada ya leo wametoka kwanza.
Hawa hawamo kabisa.
Wametoka kwenye mada ya leo.
Waislamu, inna lillahi. Sisi
Tunafanya kila wakati Wakristo tunaambiwa tusome kila, tuombe kila wakati. Timotheo wa kwanza 2 aya yake ni ya kwanza.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Ehe. Sawa. Na nini? Na nini? Si? Asante. Yaani kila wewe mwalimu yani Kabla kila kitu hakijafanyika Wakristo wanashauriwa wafanyeje?
Naam. Waombe.
Tunaomba kila wakati eh?
Naam.
Sasa swali lililoko hapa leo ni siku ipi Mungu aliichagua kwa kufanya nini?
Ibada.
Kwa ibada eh?
Ndio.
Na inakubalika ya kwamba katika ulimwengu huu kuna siku tatu za ibada, si ni kweli mwalimu?
Kabisa.
Siku ya kwanza ni nini? Ijumaa kama leo, si ni kweli?
Ndio.
Kuna wanadamu wengine wanafanya ibada siku ya kesho, si ni kweli?
Ya kesho. Ndio.
Na kuna wengine watafanya kesho kutwa, si ni sawa?
Kabisa.
Hakuna watu wanafanya ibada Jumatatu, ama umeshawahi kuona?
Hakuna.
Ama Alhamisi, hakuna.
Hakuna.
Ni hizi siku tatu. Sasa katika hizi siku tatu ni ipi Mungu aliyoichagua kwa sababu ya ibada?
Ndio. Ya ibada.
Na ili kwamba mwalimu, labda tu tuwekeze tu eh?
Naam.
Unajua Biblia ilishatabiri mambo haya tangia zamani.
Kabisa.
Pale Calvary kukakuwa na misalaba mingapi?
Mitatu.
Na ya Yesu ilikuwa ni gani?
Katikati.
Ya katikati eh?
Ndio.
Hata katika hizi siku tunawadokezea tu ya Yesu ni lazima itakuwa ni ya katikati.
Ya katikati.
Lakini ili kwamba tusiseme maneno yetu tu kwa mdomo eh?
Naam.
Tutoe ushahidi kwa maandiko, si ni sawa?
Ndio.
Sasa mwalimu, tunaanza Mwanzo 2 aya yake ni ya kwanza.
Mwanzo 2:1.
Twende.
Hapo tunaanza kazi.
Tunaanza tu taratibu.
Inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Ehe. Sawa. Twende.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba.
Alafu ati Mungu akastarehe siku ya saba,
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ehe. Sawa.
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote.
Alafu na nini? Asante sana. Sasa mwalimu, tumepata ya kwamba kuna siku ambayo inaitwa ni siku ya ngapi?
Ya saba,
Ambayo Mungu alifanya mambo matatu, si ni kweli?
Ndio.
Jambo la kwanza alifanyaje?
Alistarehe.
Alistarehe, si ni kweli? Jambo la pili akaibariki, si ni kweli?
Ndio.
Jambo la tatu akaitakasa.
Akaitakasa.
Unaona eh?
Naam.
Sasa Tunatarajia mwalimu atakayenifuata atatutolea vitu kama hivyo ndani ya Qur'ani, yani kwa imani ya Waislamu, si kweli?
Ya Qur'an. Ndio.
Lakini kulingana na imani ya Wakristo tumeona ya kwamba kuna siku ambayo Mungu anasema ni siku ya ngapi mwalimu?
Ya saba.
Ambayo Mungu alistarehe, akaibariki na akaitaka.
Akaitakasa.
Lakini hii siku ya saba iko na jina lake maalum, si kweli?
Ndio.
Jina gani? Kutoka 20 aya yake ni ya 8.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ehe. Sawa. Alafu twende ni nini? Asante sana. Sasa tumepata mwalimu, kulingana na Biblia ya kwamba kuna siku ya saba ambayo imepewa jina yake kuna siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ambayo Biblia imesema ni sasa.
Maalum ya saba Sabato.
Kuna siku nyingine mwalimu ambayo Mungu akaipatia jina kando na Sabato.
Na
Siku gani? Luka 23 aya yake ni 54.
Luka 23:54 inasema na siku ile ilikuwa siku ya maandalio.
Twende. Ehe. Tumepata kulingana na maandiko, Biblia imetaja jina lingine kwa siku kwa jina lingine tofauti, si ni kweli?
Naam, ya maandalio,
Ambayo inaitwa ni siku ya kufikia hapa tumepata siku mbili katika Biblia ambazo ziko na jina maalum. Ya kwanza, ya pili, si ni kweli mwalimu eh?
Sabato, maandalio. Naam, pole pole.
Tunaenda vizuri, si ni sawa? Sasa hii siku ya maandalio ni kitu gani kilifanyika? 42 hapo hapo.
42 hapo hapo, Luka 23:42 inasema, kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Twende. Twende. Kitu gani? Nini? Sawa.
Yesu akamwambia, amin nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Nini? Kitu gani? Uko wapi?
42
Twende chini, 40 na ngapi? 44.
inasema, hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Twende. Soma. Alafu twende 46 kwa point.
Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka. 46 Yesu akalia kwa sauti kuu
Sasa sikiliza, Biblia inasema Yesu akalia kwa sauti kuu.
akasema, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Nini? Nini? Sawa?
Alipokwisha kusema hayo, alikata roho, akakata roho.
Akafanya nini? Ati Yesu akafanya nini? Akakata roho, si kweli?
Ndiyo
Sasa tumeona katika Biblia kulikuwa na siku ya maandalio ambayo Yesu alifanya nini?
ya maandalio, alikata roho.
Na hata kila mtu hapa ni shahidi ya kwamba juzi tumetoka katika sherehe ya Pasaka, si kweli?
Naam, Good Friday
Ambayo inaanza siku ya Good, ambayo ni siku Yesu alifanya nini?
alikufa.
Alikufa, si kweli?
Ndio.
Alafu sasa hii maandalio ni siku gani? 15:42 Marko. 15:42 Marko mwalimu.
15:42 kitabu ni cha Marko inasema hivi, hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato,
Twende. Soma. Kitu gani? Ehe. Ati maandalio ni siku iliyo kabla ya, yani kulingana na Biblia utatoka maandalio uende siku ya, si ni kweli mwalimu?
ya Sabato, Sabato. Ndio.
Sasa ili kwamba tuende kwa point tu ili kwamba watu waweze kufahamu ni kitu gani tunachokizungumzia.
Naam.
Kwani hii maandalio ni siku gani? Na ambayo tumejua ni siku iliyo kabla ya Sabato, na tumeshatangulia kusema ya kwamba tumetoka katika sherehe ya Pasaka, si ni kweli?
Ya Sabato. Ndio.
Na tumeambiwa kwamba maandalio ni siku iliyo kabla ya Sabato, na maandalio Yesu alikufa, si ni kweli?
Ya Sabato. Ndio.
Tukitoka maandalio ama tukitoka maandalio tunaingia Sabato.
Sabato.
Kila mtu anajua ya kwamba Yesu alikufa katika siku inaitwa Good Tukitoka Good Friday mwalimu, tunaenda siku gani?
Friday. Sabato.
Ambayo ni siku gani katika kalenda zetu za siku ya leo?
Jumamosi.
Unaona sasa, ili kwamba mimi na wewe tusiseme, vitabu viseme, si ni kweli?
Naam. Ndio.
Sasa chukua hiyo Biblia nyingine. Soma Luka 23.
Inaitwa Injili.
Na ni ya Kiarabu mwalimu wangu, si ni kweli?
Kuna Kiarabu hapo.
Si usome basi.
Unaweza kuconfirm.
Luka 23 aya yake ni 40 54. Ndio nzuri.
23:54 Biblia inasema, mwalimu, hii ni mpya kidogo, pole pole tu.
Twende. Kitu gani? Ehe. Sawa.
Haya, nimefika 23:54 inasema, siku hiyo ilikuwa Ijumaa, ilikuwa Ijumaa, siku ya maandalizi, na Sabato ilikuwa karibu ianze.
Twende. Ehe. Ati na ehe. Sasa mwalimu, tunaambiwa ya kwamba hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo iliyoko kabla ya maandalio.
Maandalizi, Ijumaa, maandalizi.
Kumaanisha mwalimu, siku ya maandalio ni Ijumaa, si ni kweli?
Na ndio,
Alafu hii Sabato ni siku iliyo baada ya, yani maandalio ni siku iliyo kabla ya Sabato, si ni kweli?
ndio.
Sasa ili kwamba pia vitabu viseme kwa uhakika, 28:1 Mathayo.
Injili. Haya, 28 1 Mathayo inasema baada ya
Moja Mathayo mwalimu. Twende. Ati baada ya
Sabato alfajiri mapema siku ile ya Jumapili.
Ati ukitoka Sabato unaenda siku gani?
Jumapili.
Yaani mwalimu, hivi kulingana na imani ya Biblia kuna siku iliyoko katikati ya maandalio ambayo tumepata ni Ijumaa na Jumapili ambayo tumepata ni siku ya kwanza ya juu.
Naam. Ndio ya Juma.
Ni siku gani hiyo mwalimu? Iko hapo katikati, African Bible mwalimu.
Inasema African Bible.
Yaani mwalimu hapa ni ushahidi tu.
Oh, ati Biblia ni nyingi sana, mada ya kesho hiyo. Ila haya ndio mwalimu wangu inasema
Naam. Ati
Sabato huadhimishwa siku ya saba ya
Ati Sabato huadhimishwa siku ya saba ya we.
wiki Jumamosi.
Asante sana. Si mwalimu, hiyo imeeleweka.
Imeeleweka?
Watu wameelewa ya kwamba siku ile Mungu aliyoiweka kwa sababu ya ibada ni siku gani?
Jumamosi.
Sasa mwalimu, Waefeso 2 aya yake ni 20.
Naam. Waefeso 2:20.
Wacha tupitie kona hiyo. Wacha tupitie kona hiyo.
Inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni
Twende. Wa nini? Na nani? Ndiye. Unaona sasa mwalimu, ati imani yetu tumejengwa juu ya mitume, misingi ya mitume Sasa swali linakuja hivi.
na manabii. Naam.
Je, mitume waliabudu, walifanya ibada siku gani?
13.
13:44, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
14 Matendo ya Mitume, Biblia inasema hata
Twende. Ati
Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote
kama hivi leo watu wengi karibu mji wote wa Hola ati
wakakusanyika walisikia neno la Mungu.
Unaona mwalimu, ya kwamba ati siku ya Sabato ni siku ya kukusanyika watu wasikilize neno la nani?
Na la Mungu.
Na nikuoneshe ni ukweli. 23:3 mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi inasema Walawi 23:3.
23:3 mwalimu. Yaani mwalimu, tunaangalia imani ya mitume. Mitume walifanya ibada siku gani? Siku gani mwalimu?
Sabato Jumamosi inasema mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Ambayo ni Jumamosi. Twende. Sawa. Asante sana. Kumbe ni kusanyiko Watu wakutani kwa mpira, si ni kweli?
Takatifu.
Watu waendi kwa beach, sijui kufanya nini. Ni kusanyiko takatifu, si ni sawa mwalimu?
Takatifu. Holy convocation.
Unaona sasa maneno hayo. Sasa mwalimu, tumesema hawa ni mitume, sawa eh?
Naam.
Sasa swali linakuja, manabii je, walifanya ibada yao siku gani?
Aha.
16:25 kitabu ni cha Kutoka. Huyo ni Musa.
16.
25.
16:25.
Twende.
Haya ndio nimefika, inasema 16:25.
Twende.
Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana.
Nini? Sawa. Asante sana. Kumbe manabii hata Musa akiwemo alijua siku gani?
Sabato.
Sabato, eh?
Ndio.
Si ni kweli?
Ndio.
Sasa tunamuuliza Yesu kwa sababu tumesema imani yetu ni mitume, manabii na Yesu mwenyewe akiwa jiwe kuu la wapi?
Na manabii la pembeni.
Sasa tumuulize Yesu, Yesu, ibada yako uliifanya siku gani? Ili kwamba hata sisi tuwe wafuasi wazuri wa Yesu, si ni kweli eh?
Naam. Ndio.
Mwalimu, Luka 4 aya yake ni ya 16.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Hapo sawa, akafanyeje? Kama Asante sana mwalimu. Kumbe Yesu ibada yake alifanya siku gani?
Sabato.
Unaona eh?
Naam.
Lakini sasa mwalimu, swali linakuja. Hii Ijumaa ilitoka wapi?
Ndio.
Sijuzi ulitufundisha ya kwamba dini ya Kiislamu ilikuja na nani?
Na Muhammad.
Si ni kweli?
Ndio.
Sasa wacha tuchunguze vitabu tuulize, je, ni kweli? Mwalimu, 62:9 kitabu ni cha Quran Al-Karim.
Naam. 62.
62:9. Na mwalimu, unakumbuka mwalimu wa kwanza?
Naam.
Hebu kwanza soma hiyo 62:6 kwanza.
62:9, yaani 62:9 inasema hivi, Suratul Jumua inasema hivi, samahani sana, enyi mlioamini, Ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa sio Sabato, siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
9. Twende. Sawa. Ehe. Sawa. Tuende. Sawa. Imetajwa ibada hapo. Atiyafanya ibada.
Kumtaja, kumtaja tu.
Waende wakamtaa Mwalimu, ile siku tunatafuta ni siku Mungu amesema tusifanye kazi yoyote, tufanye nini?
Naam, yoyote, ibada tu.
Ibada peke yake.
Naam,
Hapo hapo soma maelezo yake.
inasema sababu nuzuu ya aya, siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi,
Twende. Ati kama leo eh? Kama leo nini? Ati mwalimu, ile siku tunatafuta ni siku ambayo wanadamu wamekatazwa kufanya nini?
kufanya kazi.
Lakini siku ya Ijumaa wanadamu hawajakatazwa kufanya nini?
Hawajakatazwa usifanye kazi.
Sasa hawa Waislamu wote wanaotusikiliza hapa, je, wanayafuata masharti ya Allah?
Naam,
Tunauliza 4:41 hapo hapo kwa Qur'an.
4:40 na
Moja, ikibaki dakika 5 utaniambia mwalimu. 4:41 mwalimu.
4:41 17.
Twende. Soma 4:47 sawa.
Barikiwa. Inasema enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoteremshia, yanasadikisha yale yaliyo nanyi kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyolaani watu walioharibu utukufu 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 wa Jumamosi,
Twende. Sawa. Sawa. Ehe. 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 Wa nini? Wa nini? Wa nini? Utukufu wa Jumamosi. Na hiyo Jumamosi ni nini mwalimu? 41 hapo hapo.
Na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa,
Ati amri ya Mwenyezi Mungu lazima ifanyeje?
Ifanywe.
Wanadamu wote lazima wafanye amri ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Unaona mwalimu eh?
Naam.
Sasa mwalimu 763.
Saba
Wacha tuwafundishe ndani ya kitabu chao, si ni kweli eh?
kabisa.
Wacha tuulize, hii siku Mungu alisema ibada peke yake ifanywe ni siku gani? 763.
Inaitwa Suratul Araf.
Sawa.
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria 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 ya Jumamosi, amri.
Nini? Soma. Ehe. Ya nini? Ya nini? Ya nini? Ati sheria ni Unaona eh?
Naam.
Sasa maliza mwalimu, maliza.
Ambao waliambiwa Wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, ibada tu.
Wafanye nini? Ehe. Ati wafanye Unaona? Lakini ninamjua atakuja atasema hao waliambiwa ni Wayahudi eh?
Anasubiriwa tu.
Ama mwalimu, si tumalize tu tufunike hiyo shimo kabisa eh?
Naam.
2:45.
2:45.
Utasoma sababu ya aya 2:45. Ehe.
Qur'ani 2:45 ama 65 sio?
Si usome. 45 mwalimu. Hiyo ndio ninataka.
45 Inasema sababu ya aya inasema ingawa maneno haya
Sababu ya aya eh? Twende. Ehe. Ambayo tumesoma sahihi eh?
yanaambiwa Mayahudi, lakini yanawahusu watu wote, watu wote, hata jiro.
Sawa, lakini ati yanahusu kina nane? Yanahusu kina nane? Unaona, hata Abubakar yote inawahusu eh? Watu wote, ya kwamba Sabato ni siku ya ibada.
Hata imamu ya ibada kama ilivyo ada ya Qur'ani,
Sasa mwalimu, kama ilivyo ada ya Qur'ani, si kweli eh?
Point taken.
Sasa hiyo imefika mwalimu. Sasa ili kwamba tumalize hivi mwalimu, Qur'ani 50 soma aya yake ni 20 na 21.
Kabisa. Naam, Qur'ani 50
20 na 21. Yaani mwalimu hapa
ndio vitu vinashuka taratibu.
twende.
50
20 na 21.
inasema, na itapulizwa parapanda baragumu, hiyo ndiyo siku ya makamio, siku ya kiyama, ya kiyama.
Twende. Ehe. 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 Ati hiyo ni siku ya nini? Twende.
Na itakuja kila nafsi pamoja na mchungaji wake,
Ehe. Na nani? Ati kila nafsi anakuja na nane?
na mchungaji wake, yani pasta,
Abubakar lazima atakuja na mchungaji wa Jilo, lazima atakuja na mchungaji wa huyu mchungaji ambaye atapuliza baragumu siku ya kiyama ni nani?
atafute pasta mapema, mchungaji wake. Ehe,
10:14 Yohana.
10:14.
Yohana mwalimu, twende kwa haraka. Dakika ni moja imebaki sijui.
Vitu hivyo 10:14 inasema Yohana, mimi ndimi mchungaji mwema,
10:14 mwalimu. Twende. Asante sana. Ati Yesu ni nani?
mchungaji mwema
Nafsi zitaenda mbinguni ama zitaenda peponi na nane?
na mchungaji.
Sasa huyu mchungaji anajiita kwa jina gani lingine?
Ehe, Naam.
Mwalimu Marko 2 aya yake ni ya mwisho.
Marko 2
Aya yake ni ya mwisho mwalimu, kwa haraka.
inasema basi mwana wa Adamu
Basi Chilo, sikiliza hiyo, mwana wa Adam wa nini?
ndiye Bwana wa Sabato pia.
Asante sana. Kumbe Yesu ndiye Bwana wa nini, ambaye ni atakuwa mchungaji, atapeleka nafsi wape?
Wa Sabato. Mbinguni.
Unaona sasa.
Naam.
Sasa mwalimu, Waibrania 4 aya yake ni ya 9.
Waibrania 4:9
Mwalimu, dakika ni moja imebaki.
inasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Kitu gani? Basi nene ya nani? Kwa nane? Kwa nani? Ati imesalia nene ya nene.
Raha ya Sabato.
Sasa mwalimu, nikuulize hivi, huko mbinguni tunakokwenda ibada itakuwa ni siku gani?
Naam. Hapo sasa inasema Isaya 66,
Twende kitu gani? Tusome yake ni 22 na 23.
kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Sasa nini? Twende kitu gani? Maliza.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja mbele zangu, asema Bwana.
Hata na nini? Hata nani? Watafanyaje? Amina.
Nimesikiza tu na ni mwenyekiti, siongezi sipunguzi. Naomba mwalimu aweze kupanda, mwalimu wa Kiislamu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza mwalimu huyu hajafundisha.
Naam baba.
Katika kufundisha hujafundisha watu, wewe unang'ang'ania tu Jumamosi, umewasahau wenzako wa Jumapili wanaenda wapi? Si unamwona huyu anafilisisha? Yaani watu wa Jumapili wako pamoja na yeye kanisani, alafu yeye anawaacha watu wa Jumapili, anakuja tu anakuja kugonga vimondo Ijumaa. Wewe Ijumaa kumekukosa nini? Sianze kurekebisha watu wa Jumapili ikiwa wao ni kidume kweli wa kuunge mkono. Sio huyu ananielewa.
Bala.
Wacha Mungu mwenyewe anazungumza nini? Mwalimu aniwania leo hajazungumzia tukuwa tunazungumzia nini hapa.
Baba.
Kweli uongo?
Kweli kabisa.
Zakaria 13:8. Hii ndio ilikuwa ndio zungumzie hii. Nabii wa Mungu tunaanza huko. Huyu kwanza wacha kuorodheshe manabii alafu tuchukue mmoja baada ya mwingine ndio tunaweka hoja ya leo. Zakaria anatuambia nini? Kwanza manabii sisi tunaambiwa ni 25, ambaye wa kwanza ni Adamu, wa pili Idrisi, wa tatu Nuhu, nne Hudi, tano Swalehe, sita Ibrahimu, saba Luti, nane Ismaili, tisa Isaka, 10 Yakobo, 11 Yusufu, 12 Shuaibu, 13 Ayubu, 14 Dhulkifli, 15 Musa. Ndio maana tunachukua maneno ya Musa ili kuthibitisha yani sabato ni gani. 16 Haruni, 17 Daudi, 18 Suleimani. Huwezi kusimamisha hii mada, lazima umtaje Suleimani. 19 Eliasi, 20 Eliasa, 21 Yahya, 21 Yunus, 22 anafungua mwenyewe Zakaria. Piga vitu sasa.
13:8 Zakaria
Hujazungumzia lengo la hapa, tunazungumzia vipi? Kwa sababu ungekuwa unajua anwani ya mhusika halisi, ungedili na watu wa Jumapili kwanza wakuunge koo wewe, lakini watu wa Jumapili wamekushinda. Sisi tunasimama hapa tunawaambia watu wa Jumapili nini? 18:3 3 18 13:8 Zakaria.
inasema hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote
Safiri. Twende. Safiri. Katika nchi yote, twende.
mafungu mawili yatakatiliwa,
Mafungu mawili yatakatiliwa mbali. Ndio maana tunazungumzia kati ya Jumaa na Jumamosi na Jumapili kuna mafungu mawili siku ya Kiyama motoni. Safiri. Hii ndio likuwa ndio uje uweke anwani vizuri, ili watu wakitoka hapa wajue ni kitu gani ambao wakitoka hapa washike ni siku gani, siku sahihi ambao twende nao watakufa nao wataenda motoni hao watu wote, asema Mungu mwenyewe.
nao watakufa, asema Bwana.
Twende.
Lakini fungu la tatu litabaki humo.
Lakini fungu la tatu ndilo litakalobaki humo. Ndio maana kati ya Ijumaa na Jumapili, Ijumaa na Jumamosi ndio na Jumapili ndio tunaangalia siku mbili tuzomite, tubaki na siku moja. Mwalimu, wacha tugusie Jumapili, hajagusia huyo.
Baba,
Tumuulize Sulemani nambari ya 18, mtume wa Mwenyezi Mungu anasema nini? Mwalimu, nipige 22, 27 mwalimu, 21 Qur'ani.
baba,
Si ungefundisha vitu kama hivyo?
Kwani ukifundisha kama hivyo? Sasa tunamuuliza Sulemani, tumeshampata nambari ya 22 ambaye ni Zakaria. Tumuulize nabii wa Mungu naye Sulemani anatuambia nini juu ya hiyo Jumapili. Piga vitu.
27:21 Qur'ani inasema kwa yakini, inasema na akawakagua ndege
Safi. Waya anza 20. Safi. Sulemani alikuwa na jeshi lake. Katika hili jeshi Sulemani alikuwa yani aliagiza mkutano. Katika ile kuagiza mkutano, Sulemani alikuwa anatumia office messenger wake ambaye anaitwa Hudihudi. Sasa ule mkutano kwa yani watu walipoenda kuambiwa pamoja na hilo jeshi lake pamoja na la majini likafika mapema katika lile jeshi, lakini yule office messenger wake hakufika mapema. Twende, Sulemani akasema nini? Twende.
na simuone kidege.
Basi muone huyo office messenger wangu, yani kidege. Twende.
Hudhud akasema, imekuwaje?
Hudihudi huyo akasema Sulemani, imekuwaje?
Mbona simuoni Hudhud?
Mimi imekuwaje? Mbona huyo office messenger wangu ambaye nimewaagiza nyinyi aje awaambie huu mkutano hajafika hapa, sijamuona Hudihudi. Sulemani akasema nini?
Au amekuwa miongoni mwa wasiokuwapo hapa leo?
Au twende.
Kwa yakini nitamwadhibu adhabu kali.
Safi. Sulemani akasema huyo nyinyi mmefika mapema. Mfano mzee wa mtaa, yani chifu ameagiza mkutano, mzee wa mtaa aliwaambia wale watu hawajafika, ndio yule chifu pale awaambie kwa yakini huyo mzee wa mtaa wenu nitamwadhibu adhabu kali. Twende.
Nitamwadhibu adhabu kali.
Safiri.
Adhabu kali, adhabu kali.
Twende ha? Au kuna
Kwa yakini nitamwadhibu adhabu kali, au nitamchinja,
au nitamchinja. Twende.
au ataniletea hoja iliyo wazi.
Hadi aniletee hoja zilizo wazi. Je, alileta hoja zilizomzuia yeye kufika? Twende.
Inaendelea kwa kusema kumzuilia kuja hapo leo.
Twende. Safiri.
Basi hakukaa sana,
Basi tunaambiwa Sulemani yule Hudihudi office messenger wake hakukaa sana huko katika yani kule kukawia kwake. Twende.
mara Hudihudi akafika,
Amara Hudihudi mwenyewe office messenger akafika pale. Je, alimletea hoja zenye yakini? Twende.
akasema kumwambia Nabii Suleiman, nimegundua usilogundua,
Akasema safi. Twende. Mimi nimegundua hoja we Sulemani usizozigundua. Twende.
na ninakujia hivi kutoka nchi inayoitwa Saba, na kuletea habari yenye yakini.
Saba, yani Shamu. Twende. Namkuletea habari yenye yakini. Naye Sulemani alisema aliletee hoja zenye yakini. Yule Hudihudi akasema nakuletea hoja zenye yakini we Sulemani. Twende.
Inaendelea kwa kusema hakika nimekuta mwanamke amewatawalia
Safiri. Aha. Hakika tunaangalia Jumapili hiyo ni siku gani hiyo? Yule office messenger ambaye ni Hudihudi anasema kwa hakika nimemkuta mwanamke anawatawalia watu. Twende.
naye amepewa kila kitu kinachohitajiwa katika ufalme, na anacho kiti cha enzi kikubwa.
Twende. Safiri, twende. Twende. Cha enzi kikubwa, twende.
Nimemkuta
Nimemkuta yeye, yule Hudihudi anasema nimemkuta huyo mwanamke, twende.
yeye na watu wake
Yeye na watu wake na jamaa zake
wanalisujudia jua badala ya Mwenyezi Mungu.
wanalisujudia jua. Kwa hivyo hiyo siku ya Jumapili ni siku ya kuabudu jua badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Qur'ani. Kwa hivyo watu wa Jumapili sisi tumewapea information mapema, tunawakaribisha mje Ijumaa. Je, tuulize Biblia nayo inazungumza hivyo mwalimu?
Abba
Nipige 8:14 Ezekieli.
8
14 Ezekieli huyo ambaye ndio likifi nambari ya 14 nabii wa 14 naye anatupa habari gani? Piga vitu Ezekieli huyo.
8:14 Ezekieli inasema,
Kwa hivyo Jumapili ni siku ya kuabudu jua. Hiyo Sunday ni siku ya kuabudu jua, sio ya kuabudu Mungu. Piga vitu.
inaendelea kwa kusema ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Safiri. Ndipo twende. Safi. Twende. Natazama na wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Twende.
Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Akanambia Ezekieli. Aha. Safiri.
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Safiri, twende
Akanileta mpaka au ndani wa
kwenye ua Safi, twende.
Nyumba ya Bwana.
Safi.
Natazama mlangoni pa hekalu la Bwana,
Natazama na kutazama Ezekieli naye anaeleza information hiyo. Anasema tazama mlangoni kwa nyumba ya Mungu, twende.
katika ya ukumbi na madhabahu, waliokuwako watu kama 25.
Safi. Walikuwa wanawake kama 25 kama Qur'ani ilivyozungumzia. Kulikuwa na mwanamke yeye na watu wake wakilisujudia jua badala ya kumsujudia na Mwenyezi Mungu. Sasa Ezekieli naye anasema ndani ya Biblia, niliona wanawake kama 25 hivi. Twende.
Inaendelea kwa kusema wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Safiri. Wamelipa kisogo hekalu ya nyumba ya Mungu. Twende.
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua
Safi. Safiri. Nao waliabudu jua,
kwa kuelekea upande wa mashariki.
nao wanaabudu jua badala ya kumsujudia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Qur'ani na Biblia zimekompe, zinasema siku ya Jumapili ni siku ya kuabudu jua badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwalimu, sasa tushafika final.
Baba,
Kwa hivyo nitoe nikutoe.
sawa.
Tushaumiti huko. Tushafika final, tulikuwa tunazungumzia mambo na semi final huko, sasa tushafika final. Kwa hivyo ni Jumaa, Jumamosi.
Jumamosi.
Wacha tuifanyie ukarabati. Mwalimu, 5:12 Kumbukumbu la Taurati.
Baba, 5:12 Kumbukumbu la Taurati inasema
Tutabaki na Jumamosi sasa. Tunafanyia ukarabati Jumaa, sisi tutabaki kwenye maswali huko. Tuchukue kitu.
5:12 Kumbukumbu la Taurati inasema ishike siku ya Sabato
Safiri. Kwanza wana wa Israeli wanaambiwa ishike siku ya Sabato, twende.
uitakase kama Bwana Mungu wako alivyoamuru.
Safi. Safiri.
Inaendelea kwa kusema siku sita fanya kazi,
Twende. Siku sita fanya kazi, twende.
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Twende. Lakini siku ya saba twende. Twende, ha?
Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Twende. Kwanza siku hiyo nyinyi mnaifanyia makosa, ndio maana ikageuzwa. Wana wa Israeli waliambiwa siku hiyo usifanye kazi yoyote. Twende.
Usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako.
Twende. Wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wake. Ni wasabato wangapi kama wanaenda kanisani wanaenda na bodaboda? Unaambiwa sifanyishe kazi mtu yoyote, wewe wala mtumwa wako wala mjakazi wako. Wajiulize ni wasabato wangapi kama wanaenda kanisani wanaenda na mapikipiki na tena wanalipa bodaboda. Si nyinyi ndio mnafaa kuoa? Piga vitu.
Inaendelea kwa kusema
Safiri.
wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yoyote wala mgeni aliye ndani ya mlango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako
Safiri. Twende. Safi. Malizia. Ili mtumwa wako na mjakazi wako. Twende.
wapumzike vile vile kama wewe.
Safi, malizia.
Inaendelea kwa kusema nawe utakumbuka ya kuwa
Twende. Na pointi nyingine hiyo, nawe utakumbuka ya kuwa
wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri. Hawa wa Kenya walikuwa watumwa wa nchi ya Misri gani mpaka wanashika siku ya Jumamosi? Si ni unafiki? Toeni title, yani toeni ID number tuangalie, tuwapeleke pale Misri. Ikiwa nyinyi mnataka kufuata Sabato, inaonyesha nyinyi sio wa Kenya hapa. Mmekuja na mlango wa nyuma. Mwalimu, 31:12 Kutoka.
Baba, 11
31:12 Kutoka. Kuna pointi nyingine.
31
12 Kutoka. Yaani mtu yuko Kenya hapa, wao waliambiwa yani watatambulia kuwa walikuwa katika nchi ya Misri, yani utumwa katika nchi ya Misri. Hatutawashangaa hawa, hata haja kanyaga mahala alipokanyaga Yesu anashika Sabato huku. Tutembeza vitu mwalimu.
Inasema Bwana akasema na Musa
Twende. Mungu mwenyewe akamwambia Musa gani?
na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli
Twende. Na kumwambia kisha na wana wa Israeli. Nena wewe na wana wa Israeli waambie nini?
na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi
Twende. Safi. Twende. Safi. Kwa kuwa hiyo ishara itakuwa kati, yani ishara kati ya mimi Mwenyezi Mungu na nyinyi wana wa Israeli. Twende.
katika vizazi vyenu vyote,
Katika vizazi vyenu vyote nyinyi wana wa Israeli. Twende.
ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakase ninyi.
Safi. Aha. Safiri, twende.
Inaendelea kwa kusema basi mtaishika hiyo sabato,
Aha. Basi mtaishika hiyo Sabato, twende.
kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Kwa kuwa, twende.
Kila
Sikiza pointi nyingine hiyo. Inasema kila mtu, twende.
mtu atakayeitia unajisi
Katika kila mtu atakayetia Najisi katika siku hiyo, twende.
Hakika yake atauawa.
Safi. Sasa hawa wanapiga paka kiwi siku ya Jumamosi, si unafiki huu? Siku ya Jumamosi mnaambiwa msifanye kazi, wanapiga mpaka kiwi, wanapiga pasi, si ni unafiki huu? Mwalimu
Ya kustarehe kabisa kwa Bwana.
safiri, twende ngapi? Twende.
Mtu awaye yote
Mtu awaye yoyote
atakayefanya kazi yoyote
atakayefanya kazi yoyote safi atauawa.
katika siku hiyo atauawa.
Je, wana wa Israeli walifanya kazi mpaka kauawa mbele ya watu? Wapi? Nipige 15:32 hesabu.
15:12 32 hesabu inasema kisha wakati huo wana wa Israeli
32 hesabu mwalimu. Safiri. Aha. Kisha wakati huo wana wa Israeli, twende.
walipokuwako jangwani, wakamwona mtu mmoja
Safi. Wakaona mtu mmoja siku.
akikusanya kuni siku ya Sabato.
Je, alipokuwa akibeba ule mzigo siku ya Sabato alifanywa nini? Twende.
Hao walimuona akikusanya kuni,
Hao walipomwona akikusanya mzigo wa kuni siku ya Sabato, twende.
wakamleta kwa Musa na Haruni na kwa mkutano wote, nao wakamweka kifungoni,
Safi. Twende. Nao wana wa Israeli walikuwa wanatembea na sheria. Si kama ukisikia mwizi unapiga tayari mawe na huulizi. Wale wana wa Israeli walimchukua yule mtu wakamweka kifungoni. Twende, wakisubiri nini? Twende.
maana lilikuwa halijasemwa atakalotendwa.
Maana neno, twende. Maana hukumu ya Mwenyezi Mungu ilikuwa haijashuka. Kwa hivyo wao wakamweka tu ndani ya nyumba, wanasubiri Musa na Haruni wataambiwa nini. Je, twende.
Bwana akamwambia Musa, mtu huyo lazima atauawa.
Safi. Mtu huyo aliyeshika mzigo wa kuni siku hiyo lazima auawe. Hao wanauawa kweli? Malizia.
Inaendelea kwa kusema mkutano wote watampiga kwa mawe huko nje ya marago.
Twende. Twende. Wakampiga kwa mawe wakamuua. Alafu kwa taarifa yenu, kesho ni Jumamosi, inamaanisha mkutano hamna. Kwa sababu ikiwa kweli wanafuata Sabato, yule mwenye ataconnect hizi speaker tayari amefanya kazi. Sijui unaeleweka?
Endelee na mada, dakika 10 mwalimu.
Asante sana Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu marafiki zangu, asalamu alaikum. Ninawapenda sana katika jina la Yesu, na ndiyo maana tunawaletea ujumbe huu mpate kuamini. Kazi yetu ni kufikisha ujumbe, tunasema wama alaina ila albalaghul mubin. Kazi yetu kufikisha ujumbe, wewe ufanye maamuzi kivyako vyako baadaye. Mwalimu wangu, nafikiri mwenyekiti amefanya jambo la busara.
Naam. Kweli kabisa.
Siku ya leo tunazungumzia mada ambayo ilitangazwa siku ya jana, siku sahihi ya ibada.
Sawa. Sawa.
Eti mada ya leo ni siku gani?
Siku sahihi ya ibada mwalimu.
Hiyo ndio mada ambayo iko viwanjani.
Sawa.
Lakini dakika 20 ambayo Abubakar amekuwa kwenye hii mimbari, mwalimu wangu, kazi yake kubwa imekuwa kulalamika.
Naam.
Nimemsikiliza pale.
Ni kweli.
Oh, Jumapili, oh sijui kitu gani. Mada ni siku sahihi ya ibada.
Sawa.
Kulalamika ni baadaye.
Ehe.
Sasa katika kulalamika huko kwingi, Abubakar hajatufundisha siku sahihi ya ibada ni gani.
Naam. Bado.
Hajatufundisha. Hajagusa Ijumaa kabisa.
Bado.
Yeye imekuwa Jumapili, sijui ni siku ya jua, sijui kitu gani. Hiyo vitu tunajua kitambo, na hata katekisimu inasema mwalimu wangu.
Ni kweli.
Ukurasa wa 484 katekisimu inasema namna gani? Soma.
Nishafika tayari mwalimu.
Inasema
Inasema sisi sote.
hapo mimi siko. Ni hao wanazungumziwa mwalimu wangu.
Kweli kabisa.
Roman Catholic Church.
Sawa.
Wanasemaje?
Sisi sote tunakusanyika siku ya jua kwa sababu ndiyo siku ya kwanza baada ya Sabato.
Sisi sote ndio ya nini? Kwa hivyo hiyo ni vitabu vyao ambavyo vinazungumza wanakusanyika siku ya nini?
Ya kwanza ya juma.
Na Mungu ametukataza tusifanye ibada ya jua.
Ni kweli.
Mwalimu wangu, sijui kama unanipata.
Na kupata kabisa.
Mungu amekataza kabisa. Kumbukumbu la Torati mwalimu wangu.
Sawa.
Ngapi ile? 18 4 4:19.
4:19 mwalimu.
Mungu amekataza usifanye ibada ya jua. Kwa hivyo wewe wa Jumapili wewe utawatafuta. Jana tulitangaza mada siku sahihi ya nini?
Ni kweli.
Ya ibada.
Ehe.
Sisi tuko hapa kuwakilisha na kutetea siku sahihi ya ibada ambayo ni Jumamosi.
Ni kweli.
Wewe uko hapa utetee siku ya ibada ambayo ni Ijumaa.
Ijumaa.
Jumapili alikatazwa na mtu? Si tulitangaza jana?
Ni kweli.
Sasa wewe watafuta hao. Soma mwalimu.
Inasema 4:19 inasema Tena usije ukainua macho yako
Ehe. Mungu anakataza usije ukainua macho yako.
hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota.
Ndio. Ukiona jua, ukiona mwezi, na hapa kwa mwezi atazungumzia na nyota, alafu ndio.
Na inaendelea ikisema, jeshi la mbinguni lote pia ukashawishiwa na kuviabudu.
Ehe. Mungu amekataza ibada ya jua na ibada ya mwezi na ibada ya nini?
Ehe, nilo ya nyota
Kwa hivyo Mkristo halisi hawezi akaabudu siku gani?
ya Jumapili.
Na sasa ungekuja uzungumzia na mwezi, nyota vinafanya nini msikitini?
Ehe, ni kweli.
Maana huko ndio kuna mwezi na kuna nyota. Ibada ya kipagani hiyo.
Ehe, amekuelewa mwalimu.
Nafikiri umenielewa vizuri. Akakuja akasoma kitabu cha Zakaria mwalimu wangu. Na huyu kijana huyu naona ameanza kuwa mchungaji.
Kweli kabisa,
Yaani amehubiri unabii hapa kabisa ambao unahubiriwa na pasa hapa jioni.
ni ubatizo tu umebaki.
Ni ubatizo umebakia.
Naam.
Zakaria 13 nipe aya yake ya 8.
Zakaria 13 aya yake ni ya 8 mwalimu.
Mada siku sahihi ya ibada soma.
Biblia inasema hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakataliwa mbali, mawili mawili, nao watakufa, asema Bwana.
Ndio. Ehe. Eti mafungu mangapi? Mafungu mangapi? Ehe. Kwa hiyo Mungu anasema makundi mawili yatakataliwa kabisa. Alafu maliza.
Inaendelea ikisema lakini
Ndio. Lakini ndio.
fungu la tatu, la tatu, mawili, moja.
Ati fungu la ngapi? Mangapi yatakataliwa? Gani litakubaliwa? Sasa angalia vizuri vile maandiko yanafundisha mwalimu wangu.
Ehe,
Ni kitu gani kinafanyika? Maana ni makundi mawili yatakataliwa mbali.
sawa.
Na ukatufundisha ukatuonyesha siri ya misalaba mitatu.
Ni kweli,
Maana siri ya misalaba mitatu kuna kitu inafundisha.
ni kweli.
19:18 kitabu cha Yohana.
19:18 kitabu cha Yohana.
Abubakari barikiwa. Umefundisha vizuri sana. Kijana mzuri.
Kabisa.
Kuja umebakia tu kutopasa. Soma.
Inasema wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku mmoja huku, na
Ndio. Wakamsulubisha huko. Wengine wawili pamoja naye. Huku ni mmoja huku na mmoja huku. Wapi?
Yesu katikati.
Wapi? Kwa hiyo msalaba ilikuwa misalaba mingapi?
Mitatu, wa katikati,
Wa Yesu ulikuwa wapi? Na maandiko yamesema makundi mangapi yatakataliwa?
mawili litabaki katikati.
Na moja litabaki wapi? Sasa ni kitu gani tunasoma katika hiyo? Nipe 23 mwalimu wangu Luka 39 nikuonyeshe kitu hapo.
Sawa. Na
Haya, Abubakar amefundisha mpaka nikaona raha duniani. Anafundisha kabisa. Alafu tena atatoka aende msikitini.
naam.
Allahu akbar. Allahu akbar. Toka huko kwa hiyo vitu bwana. Soma.
Luka 23 mwalimu,
Sami Allahu liman hamida.
aya yake ni 39 nasema,
Alafu anaanza kupiga kakidole. Atahiyatu lillah. Hii ni vitu gani unafanya hii? Soma mwalimu wangu.
inasema na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa akamtukana akisema,
Wewe ndio unasubiri. Sawa. Ehe. Mmoja wale wahalifu waliotundikwa pamoja na Yesu akamtukana Yesu akisema, je, ehe.
je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi.
Ehe. Angalia, huyu wa kwanza ambaye ni mnyang'anyi mwalimu wangu anakataa Yesu kama Mwokozi.
Naam. Peupe.
Tena ni mnyang'anyi mwalimu wangu, anakataa Yesu nini?
Naam.
Kama Mwokozi tena peupe.
Ni kweli.
Kwa maandiko ndio.
Inaendelea ikisema, lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema,
Yule wa pili ambaye ni mwizi. Mwizi akamkemea huyu wa kwanza akisema, wewe.
wewe humwogopi hata Mungu?
Kwa hivyo mwizi anakubali Yesu ni nani, lakini amekataa kuokoka.
Ni Mungu.
Hiyo ndio shida.
Ehe.
Mwizi anakubali Yesu ni Mungu, mnyang'anyi amekataa Yesu sio nani?
Sawa. Amemkataa Yesu ni Mungu,
Na mnyang'anyi anaiba kwa siri ama kwa wazi?
anaiba kwa wazi,
Kwa sababu unaona Abubakar akaja, wewe kuja kufunga maspika, yani ya kwa wazi kabisa.
kwa wazi kabisa.
Hiyo ni tabia ya unyang'anyi. 11 kitabu cha Yohana.
11 kitabu ni cha Yohana Injili.
Mnyang'anyi anakunyang'anya wazi ukiangalia. Mwizi unaingia kwa gari, ukishuka una simu, una wallet, hata socks imeenda.
Ni kweli.
Umepigwa na mtu, ulinyongwa, lakini umepoteza kila kitu.
Hapana, hapana, kila kitu
Lakini mnyang'anyi ukipita hapa na kunyanyua juu, ukirudi chini simu, wallet zimeenda.
hauna kila unaona sasa.
Mnyang'anyi anahubiri kwa wazi. Soma mwalimu wangu.
Unaona sasa, 11 inasema Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni
Inasema Yesu aliwaambia, sawa, yeye asiyeingia mlangoni, alafu
katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi.
ndio wa kwanza ni mwizi
Wa pili ni nani? Mnyang'anyi.
na wa pili ni mnyang'anyi. Lakini sasa mwizi ataingia mbinguni hata kama anaamini Yesu ni Mungu bila kupitia kwa mlango. Mlango ni nani? Aya yake 900 hapo hapo.
Yesu. Aya yake ni ya 9 inasema, mimi ndimi mlango.
Ndio Yesu anasema mimi ndimi mlango. Kwa hivyo ukitaka kuingia katika uzima lazima utubu na uingie katika mlango ambao ni nani?
Yesu.
Yesu. Na ndio sababu unaona siku ya ibada ambayo Mungu ameiridhia inabaki katika msalaba wa katikati ambao ni msalaba wa Yesu.
Naam. Kweli kabisa.
Mwalimu wangu.
Yesu.
Na ndio sababu hata Qur'ani inafundisha.
Naam.
Hebu nisomee Qur'ani Sita ya Sheikh Muhsin Al-Barwani 1624.
Ehe.
Sikiliza vitu ambavyo Abubakar alifundisha hapa.
Ehe.
Soma hiyo mwalimu wangu.
16.
Aya 124.
Ehe, sababu ya aya inasema
Alafu niwaonyeshe Muhammad alikuwa msabato, hata huenda ikawa alikuwa mzee wa kanisa. Nitawaonyesha saa hii, soma.
wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa.
Unajua nimetaja hivi, nimeona Waislamu wote wameniangalia. Wewe subiri utasikia vitu hapa. Soma.
Inasema
Nilikwambia usiende msikitini kukariri tu Qur'ani. Hapana.
ehe,
Kwenda huko kukariri Qur'ani, piga Al-Fatiha mpaka sijui Suratul Nas, sijui. Hiyo vitu haitakusaidia. Elewa maana ambayo uko kwa msikiti. Soma.
inasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa,
Ndio. Jamani, hiyo ni Qur'ani, hiyo sio Biblia.
ehe,
Hiyo ni Qur'ani. Inawaambia sio kuichukua siku ya Ijumaa na kuacha nini?
na kuiacha Jumamosi. Jumamosi.
Lakini Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alifanya kitu gani? Kinaitwa wija, umra na ziara.
Ndio hiyo ukurasa wa 48 inasema
Ukurasa wa 48, nipe raha duniani. Atakuja piga hiyo, soma tena.
tena uende msikiti Kaaba.
Huyo ni Muhammad, uenda msikiti Quba.
Ehe, inaendelea ikisema ukaswali.
Ndio.
Mtume SAW alikuwa akipenda siku ya Jumamosi.
Muhammad huyo ndio ya. Kwa hiyo Muhammad alijua siku ya ibada ni gani?
Jumamosi
Abubakar na China wakadanganya watu siku ya ibada ni gani?
Ijumaa.
Ijumaa sio siku ya ibada.
Kweli.
Ijumaa Qur'ani imesema ni siku ya kwenda kutaja Mwenyezi Mungu.
Ehe,
Kutaja Mwenyezi Mungu unataja aje? Si ni kutoka msikiti mahali umetoka, unaenda msikitini unasema Allah na unarudi kwa kazi yako.
ni kweli, ni kweli
Hapo hujafanya ibada, lakini siku ya ibada ni siku ya Jumamosi.
kabisa.
Ndio maandiko yanakuambia hivyo. 9:42, 9:41 kitabu cha Yohana.
9:41 kitabu ni cha Yohana.
Hiyo ni ya mwito.
Biblia Takatifu inas.
Haya, mwenyekiti.
Muislamu, dakika zako 10 ili mambo yaweze kuendelea.
Waislamu, takbir! Kwanza mada ya leo, hawa watu ni waoga. Mada ya leo haina msingi. Niulize kwa nini? Wao wanapigania kwamba ati siku ya ibada ni siku gani? Hiyo ni mada gani? Wameogopa kusema kwamba ni ibada gani inayokubalika mbele za Mungu kwa ushahidi wa vitabu. Na alipoingia hapa akajaribu kuichafua swala, akasema sijui anatikisa tikisa kidole. Mada ya leo nataka niwakosoe wao wenyewe. Mada ya leo nafikiri kila mmoja mulisikia mwalimu alisimama alisema nini? Ni siku gani ya nini?
Sahihi ya
Sahihi ya ibada. Akasema ni siku gani?
Jumamosi.
Ni Jumamosi. Bi maana kwamba hizi siku zingine zote hazifanyi nini?
Sasa
Hazifai, eh? Ni muongo, hajasoma kitabu chake. Mwalimu, mimi naweka sawa.
Baba,
Waebrania 10:11. Sikiza hiyo.
Waebrania 10:11 inasema Waebrania 10:11.
Ndiyo. Nataka tujue waliokuwa wakifanya ibada walikuwa wanafanya kila siku ama ni siku moja kama vile anavyokuja kupotosha watu hapa huyu. Na ndio maana sisi Waislamu tunafanya ibada kila siku. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Mpaka Biblia yenyewe inatukubali kwamba Waislamu mko sawa. Kwa hivyo nyinyi ambao kwamba mnafanya Jumamosi peke yake mnamkosoa Mungu na inaonyesha kwamba hamuielewi Biblia. Soma hiyo.
Inaendelea kusema na kila kuhani
Na kila, sikiza vizuri, na kila kuhani,
husimama kila siku, na kila kuhani husimama kila siku
rudia tena, Tulia, husimama kila ni Jumamosi peke yake.
siku
Haya, hiyo kila siku akisimama, anasimama afanye nini? Maliza.
Akifanya ibada
Tulia. Umeona kazi? Biblia inasema watu wanasimama wanafanya ibada kila Yeye anasema ni siku gani ambayo ni ya kufanya ibada?
kila siku.
Wakasema ni Jumamosi. Huyu anaielewa Biblia? Anaielewa? Biblia inasema ni kila siku. Yeye anasema ni Jumamosi peke yake. Hiyo ni wazi kwamba wewe hujielewi. La kwanza. La pili, mwalimu, tunaweka sawa mazingira, tunasafisha.
Baba,
Sasa ni hivi, wewe umekosoa ibada ya Waislamu ya kusujudu, wakati Biblia yako yenyewe imetupigia salute ikasema ibada yenu iko sawa. Nehemia 8:4.
Nehemia 8:4 inasema kitabu cha Nehemia 8:4 inasema naye Ezra kuhani,
Sawa, Ndiyo. Nataka mnisikize vizuri. Yeye anasema ibada ya kule ni ya kipagani. Sikiza Biblia yako inakubali swala ya Waislamu wanayofanya, sio nyimbo zenu zilizokataliwa. Soma.
naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti, waliokuwa wamefanya kwa kusudi hilo,
Naye Ezra kuhani, nenda haraka Tulia jamani, mimbar inapatikana msikitini au kanisani? Kumbe Biblia inatambua Waislamu. Maliza.
waliofanya kwa kusudi hilo
Waliofanya Hilo endelea.
Na karibu naye wakasimama Matithia
Wakasimama Matithia kama vile msikitini tunavyosimama, watu wanasimama na Shema na Anaya na Uria na Maaseya mkono wake Maliza haraka haraka mwalimu.
na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya mkono wake wa kuume, mkono wa kushoto Pedaya na Mishaeli na Malkia na Hashumu na Ashbadani na Zakaria na Meshulamu.
Ndio. Na Hashumu Ashbadani na Meshulamu. Tulia. Hiyo ni safu, watu washapangana. Soma haraka.
Endelea kwa kusema Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote.
Subiri, Biblia imetupatia heshima na taadhima, wewe acha mambo yako.
Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote.
Endelea. Yaani maana yake amekimu swala, endelea.
Na hapo alipokifungua watu wote walisimama,
Na hapo alipoikimu, ndivyo inavyokuwa. Allahu Akbar, watu wanafanya nini?
wakasimama.
Wanasimama. Hii ni swala ndani ya Biblia.
Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu.
Subiri, nataka uende kwa kituo hapo, usipoteze. Ukiruka tu unapoteza point.
Sawa.
Hapo tunaambia Ezra akamhimidi Bwana. Ni nini maana kuhimidi? Maana ya kuhimidi ni kusifu. Alimsifu vipi?
Mungu mkuu.
Waislamu, ibada ya swala inataka kufanyika. Ezra alisema Mungu mkuu. Kwa Kiarabu maana yake ni nini?
Allahu Akbar.
Waislamu msikitini wa Kiswahili wanasema nini?
Allahu Akbar.
Haya, Allahu Akbar. Endelea.
Endelea kwa kusema, yani hapo walisoma suratul na watu wote wakaitika amin, amin.
Soma soma mwalimu. Jamani, baada ya kusoma ile sura watoto wakaitika amin. Wapi? Soma mwalimu, maliza.
Endelea kwa kusema pamoja na kuinua mikono yao,
Ndio. Pamoja kuinua mkono wake, samia Allahu liman hamida.
kisha wakainamisha vichwa vyao wakamsujudu Bwana kifudifudi.
Kisha wakainamisha wakasujudu kifudifudi. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Wakristo wanafanya hivyo. Kitabu cha Biblia kinasema wafanye hivyo. Wao wanafanya nini? Mwalimu Amos 8:21.
Baba 8:28 Amos inasema 5:21 Amos.
5:21 Amos. Haraka.
5:21 Amos inasema kitabu cha 21 inasema mimi nachukizwa sikukuu, nazichukia sikukuu zenu.
Mimi Nenda 23 haraka.
Niondoleni kelele za nyimbo zenu,
Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana
kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu.
tulia. Kumbe ibada ambayo Mungu anaichukia ni ibada unaona? Kwa hivyo Mungu anakataa. Nataka tuulize leo, hiyo ndio kitu amekimbia, nitoboe ama nisitoboe? Waislamu takbir. Hiyo ndio amekimbia. Sasa yeye alijua upande wa ibada Mungu amekataza nyimbo na wao wanaimba, akajua hiyo ni mshale itamwingia, akakimbia, akaenda kwa ni siku gani ya kufanya ibada. Wewe tunakungoja. Mimi nakwambia hawa watu hii mada wanaikimbia. Ndio maana hata jana walikataa tusichague mada. Kama wao ni waume kweli, waambie na sisi tuchague mada. Kuanzia siku ilianza mpaka leo wanachagua mada ni kina nani Waislamu? Hii ni debate ya kivipi? Debate ya kwa nyinyi ndio wenye kuchagua, huo ni uoga. Nafikiri imeisha, imeeleweka. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huo ndio ukweli wenyewe, hawataki kuuongea. Ibada hiyo imekatazwa. Maliza hilo andiko.
Inasema niondolee kelele za nyimbo zenu,
Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu.
Hivyo vinanda vya kanisani hivyo Mungu amevikataa, amekubali swala ya Kiislamu msikitini. Tokeni huko mje huku.
Inaendelea kwa kusema lakini hukumu na iteremke kwa maji kama maji.
Tulia, hiyo hukumu tutajua sasa itateremka kwa hao waliokatazwa au kwa wale Mungu aliowakubali. Waislamu takbiri. Aje hapa atetee, waache kukashifu swala. Kumbe swala anayokashifu ndani ya Biblia imekubalika na hiyo ibada yao imekataliwa. Wewe panda hapa tena uje uchafue. Waislamu takbiri.
Haya, asante mwalimu. Haya, asante. Mimi napenda uadilifu na ndio maana ninaweka vitu sawa. Asante. Ni wakati wa maswali, wakati wa maswali. Kina nani anauliza swali leo? Anaanza. Karibu mwalimu. Ndani ya mada, ndani ya mada, ndani ya mada, dakika 3. Ipi siku sahihi ya ibada? Hiyo ndiyo mada iliyo mezani.
Haya, sawa kabisa. Kwanza mimi huwa kawaida yangu nataka mambo yaonekane, maanake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laisa al-khabar kal muayyan, ama sivyo jamani? Kwa hivyo huyu kaka asikasirike.
Leo mada ya leo walizungumza ni ipi siku ya nini? Ya ibada, ama sivyo? Mwalimu aliyokuja alianza mwenyewe. Unajua ameweka uchafu, lazima mimi nifanye nini? Nisafishe. Aliyeleta habari ya ibada ni yeye, ndio alianza. Si alizungumza hapa akasema Waislamu wanafanya vidole namna hiyo, wanatikisa tikisa, wameweka mwezi. Ama ni mimi nilisema? Si alisema hapa? Sasa mbona anakasirika? Anakasirika kwa sababu nimedunga mshale palipo. Waislamu takbiri. Huu ndio ukweli ambao hawataki. Sasa hapa nataka waje watuambie Biblia, andiko la Waebrania 10:11 linasema kwamba hizi siku zingine zote ni za nini? Ni za ibada, watu wafanye ibada. Wao wanasema ni Jumamosi peke yake. Sasa mtu akija akipanda hapa aje atuambie kati ya Biblia iliyosema watu wafanye ibada siku zote na wao wa Sabato wanasema siku ya Jumamosi peke yake, Biblia na wao ni ipi ya kweli? Hilo swali la kwanza. Kipengele cha pili ni kwamba mwalimu Luka 18:18.
Aba Luka 18:18 nasema Biblia.
Luka 18:1.
Luka 18:18.
18:1.
18:1 nasema akawaambia mfano wa kwamba
Yesu akawaambia ya kwamba
imewapasa
sikiza vizuri, Yesu ndio mwalimu wa Sabato kama mlivyosema. Nasema imewapasa ya kwamba
muomba Mungu siku zote, siku zote,
mumuombe Mungu sio Jumamosi peke yake, siku Ndio maana Waislamu kila siku wako wapi?
zote.
Sasa mimi nataka Mkristo akija hapa, sikizeni swali kama tajibu, aje tuambie maneno ya Yesu aliyosema kwamba watu wamuombe Mungu kila siku, na wakati Biblia iliposema watu wafanye ibada kila siku, kati ya hayo maneno ya kwenye Biblia na wao wanaosema kwamba ni Jumamosi peke yake, sasa tuwafate wao ama tufuate Biblia? Nafikiri mmenielewa vizuri. Hapa Biblia ndio imesema kweli ama ni uongo? Na kama ni ukweli, inamaanisha Waislamu wanaoenda kila siku wako. Haya, njoo jibu, tuone ajibu hapa.
Haya, swali limeulizwa, tunahitaji liweze kujibiwa. Dakika 5. Swali lijibiwe dakika 5.
Kwanza anauliza maneno yale ya kweli ama ya uongo. Huyu kinachomtatiza hajui tofauti ya ibada na kuomba, hajui. Kwa nini nasema hivyo? Tutulie Waislamu, Waislamu tutulie. Kwa nini nasema hivyo? Kumuomba Mungu, unaweza muomba Mungu wakati wowote, unaweza piga dua anytime, unaweza kumuomba Mungu, lakini kuna siku sahihi ya ibada, na kama ni urongo, si walisema hapa siku ya ibada ni Ijumaa? Si mlisema siku sahihi ya ibada ni Ijumaa hapa? Mbona mtu tuambie ni siku zote? 62:9, soma hiyo.
62:9.
62:9 Qur'an. Walisema wenyewe hapa, amesahau huyu. Tena anakuja anatuambia siku zote. Na mlitangaza hapa ni Ijumaa, umesahau wewe.
Inasema, enyi mlioamini, mkiadhiriwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Sawa. Imetajwa Jumatatu hapo?
Hapana, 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 hapana.
Jumanne? Jumatano? Alhamisi? Imetajwa nini?
Ijumaa.
Weye. Umesahau andiko lako. Kuna tofauti ya kuomba na kufanya ibada.
Kweli.
Katoa Luka 18:1, soma wewe.
Luka 18:1.
Tunapiga hapo hapo. Unasahau wewe. Kama kuomba, kama kufanya ibada ni siku zote. Qur'ani 62:9, ukija njoo ufute. Soma hiyo wewe.
Inasema, akamwambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Inasemaje? Akamwambia mfano Rudia tena.
Imempasa Kumwomba Mungu siku zote.
Kufanya nini? Nini? Kuomba, unaweza kumuomba Mungu siku zote, lakini kuna siku ya kusanyiko. Kuna siku la kusanyiko.
Kweli.
Ndio Mtume kasema ni Ijumaa. Mtume kasema ni Ijumaa. Lakini ile ya Ijumaa, soma maelezo yake sasa.
Maelezo yake.
Mimi nakurejesha kwa line.
Kwa line. Vizuri mwalimu.
Soma.
62:9. Maelezo. Inasema Siku ya Ijumaa haikatazi kufanya kazi.
Soma. Ile siku ya Ijumaa sasa Haikatazwi kufanya nini?
Kazi.
Tunachotafuta sisi ni ile siku ambayo watu hawafanyi kazi.
Wanafanya ibada tu.
Siku ambayo watu hawafanyi kazi.
Qur'an 763 Baruhani.
763.
Soma wewe.
Baruani.
Haraka haraka, mkono wa paka.
763 inasema.
Ehe.
763.
Baruani haraka haraka.
Niko hapo mwalimu, ninafika.
Haraka haraka, piga sherehe yake.
Inasema.
Inasemaje?
Inasema
763 sherehe yake.
Inasema.
Ehe.
Na waulize Mayahudi.
Sawa.
Kwa kuyachukia walioyafanya wenzao ili waliyatangulia.
Endelea. Sawa.
Habari ya kijiji nacho ni Elat kilichokuwa karibu na bahari.
Ehe. Haraka. Sawa.
Wakazi wake walivunja amri ya Mwenyezi Mungu ya kupiga marufuku kuvua samaki siku ya Jumamosi.
Sawa. Sawa.
Kuwa hiyo siku ya ibada tu kwao.
Ehe. Ati nini? Siku ya nini?
Ya ibada tu kwao.
Rudia tena, siku ya nini?
Ibada tu.
Siku ya Jumamosi ni siku ya ibada tu. Qur'ani 4:47, haraka haraka Farsi.
447.
4:47.
447.
Inasemaje?
Inasema maneno yafuatayo.
Mkono wa paka.
447.
Twende mkono wa paka.
Inasema, inasema, enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyowateremshia yanayoyasadikisha yale yaliyo nanyi, kabla tutazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
Yasemaje? Ehe. Enyi mliopewa kitabu. Sawa. Ehe. Sawa. Ehe. Endelea haraka. Sawa. Sawa.
Na amri ya Mwenyezi Mungu, na amri ya Mwenyezi Mungu, amri ya Mwenyezi Mungu, amri Mwenyezi Mungu kufanywa.
Rudia tena. Siku ya Jumamosi ni lini? Siku ya Jumamosi ni lini? Ya nani? Lazima Sabato ifanywe. Hii ni Qur'ani. Wewe una bahati wewe.
Naomba nimrudishe mwalimu. Je, ni sawa imejibiwa ama la?
Waislamu takbir. Haya, huyu unajua siku zote haina haja nikuulize hii ni mbao ama si mbao. Nikikuuliza hii ni mbao, inatakiwa ujibu nini? Huyu nimemuuliza hii ni mbao, yeye lakini ukitikisa inatikisika. Sija kuuliza hivyo. Hapa mimi swali anasema mimi sikusema kuna tofauti ya kuomba na ibada, si ndio? Narudia tena andiko tuangalie limetaja ibada ama likutaja. Mwalimu, Waebrania 10:11.
Waebrania 10:11.
Unajua hata mtoto wa nansari akifundishwa, kwa sababu ni mchanga, akili yake bado ni ndogo, anasahau haraka. Soma.
Na kila kuhani,
Sikizeni vizuri, hapa imetaja ibada ama kuomba? Hebu sikiza vizuri ehe.
na kila kuhani
Tegeni masikio. Na kila kuhani,
husimama kila siku,
sikiza, husimama kila tuko pamoja.
siku
Ehe, kufanya nini?
Akifanya ibada.
Tulia. Unaona andiko? Andiko limesema kila siku nini? Ibada. Yeye akija hapa anakoroga watu tu, anasema hapana, siku ya ibada. Tena amesimama hapa sasa hivi anasema nini? Jumamosi ndio siku ya ibada tu. Ni maana hizo siku zingine sio za nini? Sasa nataka aje aniambie, bi maana hilo andiko ndani ya Biblia limedanganya? Hajajibu swali huyu. Mimi nilichotoka hapa nimeuliza, hajajibu swali. Aje atuambie. Swali langu lilikuwa ni hili, atuambie wakati Biblia iliposema kwamba watu wafanye ibada siku zote, na yeye anasema Jumamosi ndio siku ya ibada tu, Biblia ina maana imekosea ama si ndio? Ilikuwa swali, amejibu. Hawa ndivyo walivyo, msipokuwa makini na kusikiza point vizuri, wanawatoa kwenye line hawa, mpaka mkuwe macho. Kwa hivyo swali langu arudi aje ajibu, atuambie sasa Biblia ndio imesema kweli ama ni yeye?
Mwalimu, ukiuliza swali ye akijibu dakika 5, we unasherehesha dakika 5. Kwa hiyo harudi tena kujibu.
Kwa hivyo ni hivyo, hakujibu, short and clear.
Hakujibu, ishafahamika.
Sasa mimi kitu ambacho nitafanya ni hiki, mwalimu, mwalimu, hizo pointi zake hizo hazijaingia wapi?
Baba, baba, Akili.
Kwenye akili. Rudia sura ya 7 aya 63.
163 inasema 163 inasema na waulizeni,
Yeah. Ndio. Sikiza vizuri aya, hao hawasikizi, hawaelewi aya inasema nini. Hebu sikiza.
na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo
Za mji Ehe. Watu wa mji huo, ehe,
waliokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
walikuwa wakivunja sheria ya Jumamosi. Sikizeni sheria ya Jumamosi. Nyinyi mnaosimama hapa mnajifanya ati mnajipiga kifua mbele, oh, sisi ndio wenye Sabato. Sikiza Sabato sheria zake, alafu tuone kama mnafuata kweli nyinyi. Soma.
Wakivunja sheria ya Jumamosi, ambao waliambiwa Msifanye kazi katika siku hiyo.
Ehe. Unaona, munaambia siku ya Sabato msifanye kazi. Nataka niulize, Jumamosi kesho ni siku ya Sabato kama wanavyodai watu wapi? Hawa waliosimama hapa Sabato. Jamani, wanafanya kazi ama hawafanyi? Wanafungua maduka ama hawafungui? Sasa aje tuambie ni Sabato gani hiyo wanayoifuata? Hawa hakuna Sabato hapa. Hawa kitu kilichoko hapa ni hapa tu, cha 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 cha, wakoroge watu basi. Kama mnafuata Sabato, kesho nyinyi na watoto wenu mjifungie majumbani mkae. Tena ukisoma maandiko hapo tunaambiwa wale waliambiwa nini? Waliambiwa wanawekewa tena siku nyingine. Kwa sababu gani? Hawakuiweza sheria ya Sabato. Sheria ya Sabato ni ngumu, msifanye kazi. Sasa nyinyi ambao mnapigania kwamba tio sisi ndio wana Sabato, kesho hapo msije hapo, mkae nyumbani huko. Mmenielewa? Kwa mujibu wa sheria ya Sabato hakuna ruhusa. Maduka hapa ya Wasabato yote kesho nataka yafungwe kwa sababu ni kazi. Mmenielewa eh? Haya, kesho mfunge maduka
Haya, asante, asante mwalimu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, wasalamu alaikum. Sasa mwalimu, ikibaki dakika moja utaniambia. Sasa aliyetoka hapa ametuonesha wazi kuwa hajaelewa mada ya siku ya leo, yaani hakuwa amejiandaa, si ni kweli?
Ya leo kabisa,
Anakuja kufanya mazoezi katika viwanja
vita
vita. Sasa sikiliza mwalimu, ati akauliza swali ati wapi ati makuhani wakafanya ibada kila siku.
kila siku.
Sasa jambo moja mwalimu hajaelewa.
Naam,
Jambo gani? Mathayo 27 aya yake ni 51.
Mathayo 27 hajawahi jiandaa huyo, hata asikushtue.
Aya yake ni 51. Bado usome nini?
Inasema 27 inasema 51.
Aya 51. Twende.
Iko hapa inasema, natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili
Nini? Likafanyeje? Subiri. Sasa pazia la hekalu likapasuka mara ngapi?
mara mbili
Yaani kumaanisha Mungu akamaliza kazi ya makuhani.
ya makuhani.
Hata leo hakuna makuhani, si kweli?
Hakuna.
Kwa ushahidi gani? Waefeso 4 aya yake ya 11.
Waefeso 4:11 inasema, mwalimu wangu, Waefeso 4
Tusome hiyo. Kitu gani? Na hii ni kanisa ambalo Kristo aliliwacha duniani, si ni kweli?
ndiyo Waefeso 4:11, naye alitoa wengine kuwa mitume,
Hata leo soma. Twende. Ehe. Ati akatoa wengine wakawa kina nane na nani?
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusaidiana.
Twende. Na nani? Na nani? Na nani? Asante. Umesikia makuhani hapo.
Hakuna,
Kumaanisha ya kwamba ibada ya makuhani ilifanyeje?
iliisha
Kumaanisha anachokizungumzia ni agano la kale, mambo yaliyopita.
la kale yaliyopita.
Mwalimu 22:52 soma sherehe yake.
Naam.
22:72 sherehe yake.
Qur'ani inasema aya ya 22:72
Si usome hiyo. Yaani kumaanisha mwalimu, makuhani, mambo ya makuhani unaona, na hasikii, na ndio maana atakuja hapa atajibu vitu vyake tofauti.
yaliisha.
Si usome.
Wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu.
Ati
Wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu.
kwa nini?
Waislamu wanapoambiwa Mungu amesema hivi au Mtume amesema hivi,
Kwa nini? Hata ukiachia pale, ati Qur'ani inasema walioko katika hatari ni kina nani?
Waislamu.
Sasa mwalimu, tunarudisha swali kwa mada hivi, tukasema ya kwamba katika Biblia kuna siku inaitwa ni siku ya Sabato, na katika siku ya Sabato Mungu akafanya vitu vitatu ambavyo hakuvifanya katika siku nyingine yoyote, si ndio?
Naam. Ya Sabato yeyote. Naam.
Soma Mwanzo 2 aya yake ni ya kwanza.
Mwanzo 2:1
Dakika ni moja mwalimu, fanya kwa ama soma aya yake ya tatu kwa point.
inasema kwa pointi, inasema Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Ehe. Nini? Alafu asante. Sasa kulingana na aya hiyo Mungu akafanya mambo mangapi mwalimu?
Matatu, akabariki, akatakasa, akaisema.
Mungu akabariki, akataka, akastarehe. Sasa ili kwamba Ijumaa iwe siku sahihi ya ibada, wapi andiko ndani ya Qur'an ya kwamba Mungu alibariki siku gani, akatakasa siku gani, akastarehe siku gani?
Naam. Ya Ijumaa, ya Ijumaa, ya Ijumaa.
Na mwalimu, mimi nimeuliza maembe, si kweli?
Ndio.
Nisijibiwe ndizi hapa. Ninataka aya iseme Mungu alibariki, akatakasa, akastarehe siku ya
Ya Ijumaa.
basi.
Yaani umerudisha kwa mada.
Haya, karibu Abubakari, dakika 5.
Haya, wacha tumtolee Ijumaa.
Mwalimu,
Baba
Nipige 62:9 Qur'ani. Ndio maana siku ya Jumamosi hata kuihesabu, ukihesabu siku ya Jumamosi, siku ya kwanza, ya pili Jumapili, ya tatu Jumatatu, ya nne Jumanne, ya tano Jumatano, ya sita Alhamisi, ya Ijumaa ndio siku ya saba.
62:9 Al-Karim inasema
Piga kitu twende.
inasema enyi mlioamini,
Kwa Mungu anasema enyi mliamini,
kwa ajili ya sala ya siku ya Ijumaa
ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
tufuke maduka yetu, twende kumjani, twende kumwabudu Mwenyezi Mungu, twende tuache biashara hiyo, ndo raha, twende kufanya hivyo.
na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Malizia tanbii, twende. Aha. Basi fanyeni. Ndiyo sasa, hiyo ndo raha ya Sabato katika watu wa Mungu. Hiyo ndo sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu, hiyo ndo raha. Lakini wana wa Israeli waliambiwa wasifanye kazi siku zote. Afu huyu anasema eti Mungu alistarehe. Wapi? Mwalimu anamdhoofisha Mungu huyu.
Baba
Huyu anamdhoofisha Mungu. Mwalimu baba, nipike 40:28 Isaya.
40:28
40:28 Isaya. Anamdhoofisha mpaka Mungu. Yaani Mungu anaenda live. Wajiuliza akienda live na binadamu huku, yani inamaanisha kwanza hawa wanamaanisha siku ya saba, yani hapa katika hizi siku sita wa mtu yeyote akifa hana network na Mungu. Yani ukifa kutu, yani kuanzia Jumapili mpaka Jumaa inamaanisha huna network na Mungu, unaenda motoni. Lakini siku ya saba hawa kwa sababu ndio hiyo kuabudu huko. Mwalimu 40:28 Isaya.
Mwaba inasema, je, wewe hukujua, hukusikia?
Safi. Twende. Wewe hukujua, hukusikia yeye Mungu wa milele
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki.
safi, hazimii wala hachoki. Wewe huyo Mungu wako aliyefanya starehe alikuwa amefanya kazi gani? Yani alikuwa hiyo starehe ya namna gani? Utuambie, Mungu wako aliyefanya starehe alienda pale Kasarani, ama huyo Mungu wako aliyefanya kazi yani alistarehe alienda pale Mama Ngina? Hiyo starehe ambayo unasema Mungu alifanya kazi hiyo, yani alistarehe siku hiyo hiyo, tutataka kujua huyo Mungu wako nao tuambie alistarehe kwa namna gani? Na Mungu Biblia pale inasema Mungu hachoki. Sijui anaeleweka huyo. Tafsiri Waislamu, Mungu huyo anayechoka ni vipi? Wataka kusema Mungu huyo huyo alienda pale Pirates kwenda kustarehe Pirates? Huyo ni Mungu gani jameni mnaotuambia hapa katika hivi viwanja? Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, asante. Nashukuru Abubakari kwa elimu nama mmetoa. Umma wa ndio mnaamua swali limejibiwa ama limeachwa. Naomba liweze kuletwa Pastor Julius, swali ulilouliza limejibiwa ama limeongopewa? Karibu.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu, wasalamu alaikum. Mwalimu wangu, kama sisi ni watu wa haki, mimi swali langu lilikuwa jepesi tu, nikasema andiko litoke wapi, iseme nini?
Naam. Kabisa. Ndani ya Qur'an.
Ijumaa alibariki akaitakasa.
Mungu akaitenga akastarehe hata kupita huko.
Wewe umesikia andiko? Hata kupita huko. Alichokuja kufanya, alikuja kulalamika na kuomba lift ndani ya Biblia, si ni kweli? Huyu Abubakar akanifurahisha sana.
Naam.
Ati akasema, akaanza kusema ati sisi tunamfanya Mungu akuwe dhaifu, si ni kweli?
Naam.
Ati Mungu wetu akastarehe, si ni kweli? Sasa jambo moja hakuelewa huyu ni gani?
Naam. Ehe.
Marko 2 aya yake ni 28.
Marko 2:28. Ati Mungu alienda Mama Ngina.
Unaona sasa makubwa tu.
Kijana na matatizo. Inasema 2:28.
Twende basi.
Basi mwana wa Adam,
27 ndio nzuri.
inasema akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Akawaambia ati nini?
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato
Sawa. Asante sana. Kumbe sabato ilifanyika kwa ajili ya nani?
ya mwanadamu.
Kumbe Mungu kustarehe ilikuwa ni anamwachia mwanadamu kitu gani? Mfano, si ni kweli?
Ndio.
Lakini hiyo ndo hajaelewa, na ndio maana tumekuwa tukisema kutoka sijui siku gani ile 1785 Qur'an usisome, ya kwamba hawajajaliwa maskini hawa, hawajajaliwa Roho Mtakatifu, na ndio maana maandiko ya Biblia hawawezi kuelewa.
Naam. Hakuna. Hawezi.
Sasa akachukua andiko lingine Waibrania ile aya yake ni ya 4. Sasa sikiliza mvitu.
Waibrania 4 aya 4 ikampiga chenga.
Tusome. Ikampiga chenga kwa sababu hana kitu gani? Hana roho.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Sawa. Sawa. Twende.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Twende. Ati walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Aweka tena siku fulani,
Ati Mungu akasema ameweka tena siku fulani.
akisema katika Daudi.
Nini? Ati katika wapi?
Daudi.
Tukitaka kujua lazima tumfuate wapi?
Daudi.
Tuende huko Zaburi 95 aya yake ni ya 8.
Inasema, tunaangalia Daudi sasa.
Unaona sasa?
Inasema
Ati Waibrania ametupeleka wapi?
Kwa Daudi.
Tukitaka kupata habari lazima tumfuate wapi?
Huko kwa Daudi.
Si tuende Zaburi 95 aya yake ni ya 8.
Msifanye migumu mioyo yenu.
Sawa?
Kama vile huko Meriba.
Ati kama vile wapi?
Meriba.
Wapi?
Meriba kama siku za Musa.
Wapi?
Za Musa jangwani.
Ati siku za Musa wapi?
Jangwani.
Za Musa wapi?
Jangwani.
Mwalimu, twende jangwani 16:25.
Nimefika.
Soma.
Inasema hivi.
Kutoka hiyo, Kutoka 16 aya yake ni 25.
Musa akasema Haya, kuleni hiki leo.
nini? Alafu
kwa kuwa leo ni Sabato.
Ati Musa anarudisha siku gani?
Sabato.
Musa anarudisha siku gani?
Sabato.
Mwalimu.
Naam.
4:9 Waebrania.
Inasema Basi imesalia Raha Ya Sabato kwa watu Wa Mungu.
twende. nini? ya nani? wa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ati imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nane?
Wa Mungu.
Kama kuna watu wa Mungu wanafaa basi waitunze siku gani?
Sabato.
Unajua mwalimu, kwa nini hawa hawawezi kushika Sabato? 2:65.
2:65.
Wewe weka ile ingine hapo karibu.
2:65 Inasema.
Twende.
Kwa nini hawezi?
2:65.
Na
mwalimu kwa haraka.
Kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu.
Sawa.
Katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Basi tukawaambia Kuweni manyani wadhalilifu.
nini? Ati wakakuwa manyane Mwalimu maliza, alafu tutarudi hapo.
wadhalilifu.
Maliza kwanza.
Inasema Manyani wadhalilifu.
twende.
Kwa hiyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na waliokuja nyuma.
Kwani ni kina nani waliokuja nyuma? 62:3. 62:3 tuangalie watakuwa manyani kwa njia gani?
Waliokuja nyuma.
Twende.
Ndio hao inasema.
Tusome.
Yeye na amemleta kwa wengine miongoni mwao.
Sawa.
Walio bado kuungana nao.
Twende.
Nao ndio sisi.
Nani?
Waislamu.
Ambao watakuwa walio Asante sana mwalimu.
Waislamu tuliokuja nyuma.
Sasa watakuwa manyani wadhalilifu kwa njia gani? Je, tutamwona Jilo, Abubakar, Hassan, Omar na Mikia? Maliza mwalimu kwa haraka.
Sema Manyani.
twende. Ati
manyani yanayoonyesha kuwa kwa umbo walikuwa ni watu hasa.
Ati walikuwa ni watu hasa.
Yaani kama Abubakar hivi.
Kama hao na kina Jilo na Hassan na wote. Twende.
Tabia zao.
Ati nini?
Tabia zao zikawa za manyani na nguruwe.
Ayayayayayaya. Mali rudia tena.
Tabia zao yani ni watu. Lakini tabia zao za manyani na nguruwe.
Kwa sababu wamekataa kuheshimu sheria ya ipi?
Ya Sabato.
Muda wetu umeisha.
Haya, Muislamu aulize swali dakika 3. Muislamu aulize swali dakika 3. Mimi ni mwenyekiti, nasikiza nielimishwe na walimu wa pande zote, kisha maamuzi nitafanya mwenyewe. Karibu Abubakari, dakika 3, uliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Kwanza ametoa Qur'ani ya kwamba ati sisi ndio tumekuja nyuma. Pasta hii mwabahatisha nyie Waislamu, inna lillahi. Mimi nashangaa kitu kimoja, kwa sababu Kwa Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema idha nudiya lisalati min yawmil fas'au ila dhikri. Kukiadhiniwa nendeni msikitini nyinyi Waislamu. Hawa mabwana hawa wakasema kwamba wao wamepewa Sabato. Si ni kweli walisema hivyo? Na tukawa tunazungumzia Sabato. Bana, mbona mnang'ang'ania mahali si penu? Hawa hawamo kabisa. Waislamu, inna lillahi.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marafiki zangu Waislamu, asalamu alaikum. Ninawapenda sana Waislamu katika jina la Yesu. Ndio maana lazima tuwahubirie ukweli huu. Unajua mwalimu,
Naam.
ama bwana wananifurahisha.
Sana.
Wamekuja jana lakini wanaleta mikwara.
Ehe.
Oh, sijui hatujapiga hii mada.
Eh.
Hii tulianza kitambo.
Ehe.
Tumekuwa tukizungumzia hii mada. Alafu yule anasema eti tumetoka nje ya mada.
Ehe. Ehe.
Mada ya siku ya leo siku sahihi ya ibada.
Ni kweli.
Hivi tumetoka nje ya mada?
Wapi?
Tumefundisha vizuri watu wapate kuelewa.
Una ushahidi ukatolewa wa kutosha.
Ila kitu kimoja hawezi fanya.
Naam.
Kwenye Qur'ani hawapiti.
Ehe,
16:124. Rudia hapo.
16:124. Hey.
Huko hawapiti kabisa Waislamu hao.
Hawawezi.
16:124 baruani.
16:124 inasema hakika hakika siku ya Sabato
Inasema hakika ndio Sikiliza vile Qur'ani inasema, hakika siku ya Sabato atulini.
Jumamosi, Jumamosi, Jumamosi inasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
Sabato ni siku gani? Piga tanibii yake sasa. Ndio Waislamu mnaambiwa nyie sio kuitukuza siku ya Ijumaa
na kuiacha Jumamosi kama ilivyo
kama katika
Uislamu.
Hiyo ni Qur'ani, huwezi ukapinga.
Hapo
Unajua huwezi ukachafua Qur'ani wa Kristo akiwa hapa.
ni kweli
Tutakufundisha na tukuonyeshe mpaka mantiki kila kitu kabisa.
kabisa.
Maana Sabato mwalimu wangu ipo.
Naam.
Huyu akasema eti Sabato kwa Waisraeli sio kwa Wakristo.
Ehe. Akatushangaza sana.
Mwalimu wangu, kwanza chukua hii Qur'ani nyingine ukurasa wa 16 245 42.
Naam. Ukurasa wa 16 nasema mtu au watu wowote wacha Mungu.
Inasema sikiliza, mtu Hebu ngoja nione kama ni mcha Mungu, hebu inua mkono wako kama ni mcha Mungu hapa. Angalia. Hebu ni mcha barikiwa sana Waislamu ambao mnainua. Endeleeni kuinua. Kama ni mcha Mungu inua mkono juu. Ndio hao. Haya, soma sasa.
Inasema mtu au watu wowote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Mtu ndio wanaitwa aje? Kwa hivyo Mwisraeli ni yeyote ambaye anamcha nani?
Anamcha Mungu.
Mbarikiwa Waislamu ambao mmeinua mikono nyinyi, epukeni, tokeni huko msikitini, njooni kwa Yesu Akasema mwalimu wangu, eti tumuonyeshe Wakristo.
Kabisa. Naam. Ehe.
Kwani Mungu anapokuwa anaongea na wana wa Israeli katika mlima Sinai, anawaambia ikumbukeni siku ya Sabato muitakase.
Naam. Sawa. Ndio.
Alikuwa anazungumzia kina nani?
Ehe.
29:14 kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
29:14 kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati.
Ati sasa yule anifundisha Biblia huyu. Huyu, ngoja mwalimu wangu.
Naam.
Huyu.
Ehe.
Tulienda pale Likoni.
Ehe.
Wani hawa mzima ameniona nimesimama hivi.
Ehe.
Hata kusema kasina kuja ushike microphone.
Ehe.
Athubutu huyu.
Hawezi.
Huyu.
Hawezi.
Soma.
Inasema
Yeye anakuja hapa mimi nampa kwa raha zangu.
wala sifanyi na ninyi peke yenu agano hili.
Mungu anaambia Musa na wana Israeli, sifanye na nyinyi peke yenu agano hili.
Inaendelea kisema na kiapo hiki ila na yeye ana aliyesimama hapa nasi hivi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwepo pamoja nasi.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Sawa. Na yeye naye Swali mwalimu wangu, wewe ulikuwepo?
Naam. Sikuwepo, hukuwepo, hakuwepo, hawakuwepo.
Mimi nilikuwepo? Abubakar alikuwepo? Au Waislamu walikuwepo? Kwa hivyo Sabato inakuhusu wewe. Wote mnataka kwenda Firdaus.
Ni kweli. Ehe.
66:23 kitabu cha Isaya.
66:23 kitabu ni cha Isaya.
Waislamu wanasema Mwenyezi Mungu tujalie pepo inshallah, tujalie Firdaus inshallah.
Ehe.
Huko peponi mnaenda kufanya kitu gani?
Swali.
Hakuna ibada ya Ijumaa peponi, wala ibada ya Jumapili peponi hakuna. Ni ibada gani?
Hakuna.
Soma.
Inasema kama vile mbingu mpya.
Soma. Alafu yeye akakuja akaboroga Kiswahili hapa ati siku za wiki. Akafika Wednesday akacheka, alijua amedanganya watu Abubakar.
Akakumbuka, akakumbuka.
Soma.
Inasema na kama vile
Na kama nyinyi vidume mtuambie siku ya Jumamosi kwa Kiarabu inaitwaje? Soma andiko.
inaendelea ikisema, inasema kama vile mbingu mpya na nchi.
Ndio. Ehe. Sawa.
Mpya Nitakazozifanya inasema Zitakavyokaa mbele zangu, Asema Bwana, Ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Ndio. Ndio. Zitakavyokaa. Asema nani? Soma. Ndio. Sawa.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, Na sabato hata sabato, Wanadamu wote
Soma. Alafu maliza. Kama unataka kwenda peponi, maandiko yanasema wanadamu wote watafanya nini?
Watakuja kuabudu mbele zangu, Asema Bwana.
Asema nani? Ijumaa wapi mtaabudu mbinguni?
Hakuna.
Hakuna wala mpango wa kuwepo, hakuna.
Haupo.
Sabato Mungu anasema ni kwa sababu ya mwanadamu. Soma andiko mwalimu wangu.
Inasema Marko 2:27.
2:27
Biblia Takatifu inasema maneno yafuatayo.
Soma.
Akawaambia, Sabato Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Yesu akawaambia, Sabato ndio Basi maliza.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Mwana wa Adamu Mtuambie Bwana wa Ijumaa ni nani?
Sawa.
Haya, mambo ndiyo hayo. Naomba nimrudishe Abubakari atuambie, je, umejibiwa ama ni vipi Abubakari?
Waislamu takbir! Amejibu hakujibu? Mmesikia neno Kristo hapo? Mmesikia Ukristo? Subutu. Ukitoa Ukristo ndio, yani mmepewa Wasabato ati Ukristo. Njoo nibatize. Waislamu, inna lillahi. Hawa lazima wabambanye. Natoa tena aya, idha nudiya lisalati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah wadharu bay dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Tumeambiwa sisi kukiadhiriwa Waislamu, nendeni msikitini. Huyu nimemwambia hapa, lete sabato yenu kwa Wakristo, kwa Wakristo. Wewe masikio yako nasikia vizuri? Waislamu, inna lillahi. Huyu wacha huyu, hata huyu yuko kule Vatican hajibu, na mpango wa kujibu haupo, anabambanya. Mimi cha msingi nasema hivi, nyinyi kama vidume, hebu tuachieni sisi tupange mada leo, ndio mtajua kutanuka hapa. Hapa kitanuka. Sasa mimi sina, nilikuwa na summarize tu ya kwamba jibu hakutoa kwa sababu Ukristo haikutajwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Abubakari, tunawapa uhuru mchague mada ya kesho. Hiyo tumewapa uhuru, chagueni mada ya kesho.
Waislamu takbir! Nimesema kitanuka. Sasa mada yetu sisi kesho ni mada ya vitabu kati ya Ukristo, Waislamu wanaotumia Qur'ani na Wakristo wanatumia Biblia. Kati ya Biblia na Qur'ani gani kitabu cha Mwenyezi Mungu? Kitanuka. Allah inakuambieni. Salamu alaikum.
Asante. Imam, tufungie kwa sala.
آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد.